Salimie. Mwambie karibu katika ibada. Dakika moja bado utolee ushuhuda. Uko naye hapo.
Haleluya. Amen. Mungu akubariki na kudumisha kwake. Haleluya.
Kwa hivyo tunaweza keti chini. Na wale wako nje ninaomba, maana bado tuko na viti hapo. Waingie. Waingie. Wale wako nje tuingie ndani. Wale wako kule bado viti ziko mingi. Yes, tuingie, tuingie. Bado naona watu wengine nje, tuingie tu. Nafasi ziko. Amen. Bwana Yesu na asifiwe sana. Amen. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa Samuel Mbugua na Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Amen. Ni wacha tutumie hivyo. Na nimeona Mungu akiwa mwaminifu katika maisha yangu. Na aliko pale Dandora, hapo ndipo nafanya hii kazi ya Mungu. Na tuko hapa siku ya leo kwa sababu ya mambo mengi ambayo utaweza kuyajua tutakapoenda step by step. Bwana Yesu na asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Jambo la kwanza ambalo tunaenda kufanya wakati mwanamke anajifungua mtoto. Bwana Yesu na asifiwe sana. Amen. Na anaenda katika nyumba. Wakati ambapo anamaliza siku zake, lazima akaweze kutolewa ibada, ndiposa akaweze kurejeshwa katika madhabahu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Ndiposa mnaona vipi mke wa mchungaji amekaa hivi. Maana lazima aketi hapo ndiposa akaweze kutolewa ibada, akubalishwe kurudi katika huduma. Si mtu aseme amina. Amen. Maana wakati ambapo katika likizo malaika wako ako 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 tu hivi tu, malaika wako alienda likizo pia yeye. Si mtu aseme amina. Amen. Kwa hivyo ndio huyo malaika lazima akuje urudishiwe tena. Na mbingu ijue sasa wewe katika hiyo mambo imefika mwisho, sasa ni wakati wako ukaweze kutolea Mungu ibada. Si mtu aseme amina. Amen. Uliza mwenzako, wakati ulizaa ulienda kanisa aje? Kama hapo kuna mwanamke hapo, muulize wakati ulizaa na ukarudi kanisani ulirudi aje? Bwana Yesu na asifiwe sana. Mungu ni mtakatifu jameni. Si mtu aseme amina. Amen. Haleluya. Amen. Ambia mwenzako Mungu ni mtakatifu.
Mungu ni mtakatifu.
Muulize kama wewe ulitolewa ibada, inua mkono. Kama ulitolewa ibada. Bwana Yesu na asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo mchungaji, atakapokutolea hii ibada, hao wote wako na deni. Walete guilt sacrifice mbele za Mungu. Si mtu aseme amina.
Amina.
Mlienda na mkarudi kanisani. Si mtu aseme amina. Amen. Kwa hivyo mtu anafaa atakaswe tena ndiposa akaweza kukubalika. Si mtu aseme amina.
Amen.
Na kwa sababu tunajua huyo mke wake anasikia sana tamaa ya kuwa hapa. Si mtu aseme amina.
Amen.
Mimi ombi yangu tu ni kwamba Amen. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mchungaji, nataka utoke nje, maana mke ni wako. Utoke nje hadi hapo, kuwe na mke wako na ina ile baraka ambayo Mungu nayo. Amina. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Alafu nataka tuongozwe na senior, tuongozwe kwa wimbo moja ya maombi ninapovaa ni mavazi ya Mungu tukaweza kutoa hii ibada. Tupige makofi anapokuja. Alafu
Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ĩ Roho Mũtheru atonya ngoro
Ahehenjaga ciĩga, agatharia mwako wa tene,
agaka
ũngĩ mwerũ.
Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ĩ mũrũ wa Ngai amũcaririe,
Mũtuĩke ithe ũmwe,
na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ĩ Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia mwako wa tene, agaka ũngĩ mwerũ.
Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
Nataka wapatiwe kitu watakaopigia magoti. Arudi pale katika mlango, pale kwa mlango. Hii kiti sitolewe kwanza, hii kiti itolewe. Ni haya, hiyo iweke pale, wapige hapo basi. Hapo tu, hapo hapo pale wako. Wanafaa wakuwe kwa mlango hivyo. Basi, haya, tupigeni magoti hapo. Amen, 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 amen. Wacheni na tukaombe. Baba Mungu, ninakuja mbele zako. Tunasema ni asanti kwa sababu ya mtumishi wako, kwa sababu ya baraka ambayo umeweza kuwapatia katika nyumba yao. Siku imefika, Yehova Mailidima, ya kurudisha mke wake katika madhabahu na katika utumishi wake. Nami ninakuomba, ninakusihi, malaika wake na wakashuke, nguvu zake na zikashuke, faili yake na ikashuke, na warudisha siku hii ya leo katika nguvu zako Yesu mwana wa Mungu. Ewe Mungu, ninakuomba, ninakusihi, umtakase my father Rabi, umuondolee ubaya wowote, Umuondolee shida zote, nazo mashtaka zote Rabii zikaondoke, my Father Rabii. Ninawabariki siku hii ya leo ninapomrudisha my Father katika madhabahu yako. Yesu Kristo tunaomba na tunaamini.
Amen.
Mchungaji, God bless you. Nawe nakutakasa, maana ni yeye alikuwa anakupikia. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Nilichotakasanga hadi baraka wote. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo sasa simameni. Simameni. Sasa anaweza shikiwa mtoto. Ni sasa mtoto ashikiwe na iko sawa. Amina. Sasa apatiwe pahali keti chini. Ama mnataka aje wachungaji? Si hivyo? Basi kaeni hapo chini. Kama mkana sadaka mtaweka katika madhabahu, na Mungu ataweza kuwabariki. Amen. Amen, amen. Haya, keti hapo basi. Amina. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Si tukaweze kupigia Mungu makofi. Sasa unaweza rudi. Amen, amen, amen. Hata keti chini. Na Mungu atakuja tubariki. Amina. Bwana Yesu na asifiwe sana. Tunakimbia kidogo kwa sababu ya wakati. Si mtu aseme amina.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Hii ibada ya kwanza imeisha. Sasa nataka tukaweze kuingia katika ibada ya pili. Maana nimesikia tayari Mungu amenena ati katika hii familia Mungu anakuja aondoe hizo maroho zote mabaya. Si mtu aseme amina. Haleluya. Kwa hivyo tunaenda na Mungu akasema kuna mambo utaona ikifanywa ambayo hujawahi iona ikitendeka. Si mtu aseme amina. Bwana Yesu na asifiwe sana. Wewe tu yako tu ni kutii, basi nawe ukaweze kukomboa.